Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna kitu ambacho nimejifunza siku hizi za karibuni ni kwamba ni kana kwamba tumeumbwa tukae tu kama swala na chui vile wanakaa huko porini. Dakika hii moja unakimbia, dakika ijayo unakimbizwa. Ukipumzika ni kidogo sana. Sijui kama nazungumza na wewe. Nazungumza na wewe? Inakaa kama inaeleweka. Yaani ina maana hivi, mwilini mwako uko na kitu ambacho kinaitwa automatic pump. Natamani nipate usikivu wako. Kwa hiyo kwa sababu niko darasani, mimi sio mhutubu, nitakuuliza tena useme automatic pump. Ndio maana nilijua siko na wewe. Automatic pump. Ninajua tu bado siko na wewe. Automatic pump. Hiyo inaenda tu yenyewe, wala wewe huna uwezo wa kuizuia, wala huna uwezo wa kuiendeleza. Yaani huna uwezo kusema pump sasa ndio iende. Hiyo iko automatic. Kabla hujazaliwa ilikuwa inafanya nta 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 ta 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 ta. Ilikuwa inafanya ta ta. Ilikuwa inafanya namna hiyo. Sasa ile iko automatic. Ukiwa umelala inabadilisha tu spidi. Ta ta. Inawezekana sasa kwa utaratibu. Alafu nimegundua hivi, ukiwa mtoto unaweza wala usijue kama ipo, si ndio eh? Lakini unapozidi kuwa mtu mzima, baadaye unasikia kama kuna kinu kiko mahali fulani hivi, unasikia kama ndu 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 ndu, unakisikia. Lakini ile ni automatic pump. Ta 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 ta. Sasa ngoja nikwambie kinachofanyika kwenye ile automatic pump. Ninaweza kuandika kitabu kwa kukifupisha namna hii. Ile mashine ya automatic inakuwa controlled kutoka kwenye ubongo. Haijiendeshi yenyewe. Ile inakontroliwa, hiyo mechanism inafanyishwa kazi kutoka kwenye ubongo. Na kwa hiyo tayari inatoa tu ile amri ambayo ni automatic. Kwa hiyo hiyo inaongozwa kutoka kwenye central nerve system. Yaani inakwenda tu namna hii. Kwa hiyo inakwenda kwa sababu tayari mashine yake imeshasetiwa, iko ngwa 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 ngwa. Sasa inavyokwenda ngwa, sio tu kwamba inagonga tu peke yake. Lakini kuna chemba ziko hapa nne, mimi nitaongelea mbili. Kwamba inapokuwa imechukua kile kibakuli kilichodaa cha damu inafanya ntwa, kwa hiyo inamwaga kwenye mfereji. Hebu sema mfereji. Ndani ya mwili wako una mfereji. Ule mfereji tunauita circulatory system, ni mirija ya damu. Kwa hiyo ni mfereji. Ile bakuli pale inafanya mtwa, ikifanya hivi mtwa, inatakiwa kumwaga chote kilichokuwa kwenye bakuli. Hebu sema chote. Bakuli hii ilivyojaa, natakiwa niseme mtwa, na nikimwaga itoshe kwenye ule mfereji. Na itoshe kwenye ule mfereji. Mfereji upokee yote. Nikirudi hivi, nirudi tupu, narudi kukinga. Kwa hiyo nikikinga hivi, najazwa twa, na mimi napeleka twa, alafu narudi twa, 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 twa. Na nasema nimekuelewa. Na wewe si ufanye kama mimi. Si ufanye, sio twa twa, si ufanye kama mimi. Si ufanye kama mimi kama umenielewa. Si uchote na wewe upeleke. Yote inatakiwa iende kwa twa kwa wa wa wa. Sasa ngoja nikwambie. Ukitaka upate neema ya hii mechanism ifanye kazi, na wewe inaposema pa, ikiingia kwenye mfereji, na wewe sukuma chini ngwa. Na wewe kwenda ngwa. Maana ile yote iliyokwenda itazunguka itafika kule chini, na wewe kwa kishindo chako ngwa unaisukuma inarudi. Hii ya kusukuma ni manual pump. Hii ni automatic, lakini ile ni manual. Hebu sema manual. Inatumia maamuzi yako, inatumia nguvu zako. Kwa hiyo kila unapokwenda namna hii, Unasukuma vitu ambavyo tayari vilikuwa viko kule hapo kwenye unyayo, unavisukuma, na kwa kadri unavyovisukuma vikipita juu juu, unavisukuma namna hii, unarahisisha kazi ya automatic pump. Nimesemaje? Unarahisisha kiasi kwamba joto la mwili linakaa vizuri. Unarahisisha kiasi kwamba umeme unatambua kwamba unahitajika. Kwa hiyo uzalishaji wa ule umeme unakaa vizuri unapokuwa huko ukitembea kuliko ukiwa umekaa. Yaani unarahisisha kiasi kwamba mirija ile ya kuzungusha damu na yenyewe inazunguka vizuri kwa kadri unavyohangaika. Yaani umeumbwa ili uhangaike. Dakika hii moja ukimbie, na dakika hii ukimbize, au dakika ijayo ukimbizwe. Na ndio maana huu ugonjwa tunaozungumzia hauko kwa watoto. Angalia watoto wa shule wadogo. Lakini wenzako hata ukiwafokea hawana pressure. Wenzako hawana hizo vurugu. Na ndio maana akilala analala 444. Maana nitakwambia tena, unapokimbia kwa kadri unavyofanya hayo yote, mwili unateremsha homoni nyingine ambayo hiyo homoni inasababisha misuli yako inafanya hwa, hebu fanya hwa, na ikifanya hwa, mirija ya damu nayo inafanya hwa, hebu fanya hwa. Kwa hiyo inaposukumiwa inakuwa imefanya hwa, na ikisukumiwa ikapokea hwa. Kwa hiyo ina maana inasababisha unasukuma damu, lakini ndani ya damu kuna nini? Ndani ya damu kuna kila kitu. Ndani ya damu kuna chakula, ndani ya damu kuna uchafu, ndani ya damu kuna askari, ndani ya damu kuna gundi, ndani ya damu kuna mafuta, ndani ya damu kuna protini, kuna vitamini, kuna madini. Kwa hiyo kinapopita ukikisukuma, kingine kinanaswa, kinachukuliwa, na kingine kinaondoka, kinapelekwa. Kwa hiyo mwili huu unatengeneza na unaharibu, unasafirisha, unaunda na unavunja. Huu ni kiwanda, ni mashine hii, ni mashine iliyo hai ambayo ukiipelekea vitu inakutengenezea kitu kipya ambacho kilikuwa hakipo kabisa. Wewe unapeleka tu malighafi, yenyewe inaunda, inatengeneza. Unaipelekea matofali inajenga. Unaipelekea maji inaharibu, inavunja. Unaipelekea vitu inasafirisha, inakarabati na inahuisha. Yaani yenyewe inataka tu upeleke. Kwa hiyo hivi vitu vyote vinafanyika kwa ufasaha zaidi wakati ambapo wewe ukiwa unajishughulisha. Hata chakula unachokula kinameng'enywa vizuri ukiwa uko kwenye motion. Hata mmeng'enyo wa chakula kukivunjavunja vizuri ili upate vipatiko vidogo vinavyoweza kuingia ndani ya mwili vikafanya kazi, inafanya kazi vizuri ukijishughulisha. Ubongo wako unafanya kazi vizuri ukijishughulisha. Moyo wako unafanya kazi vizuri hiyo kukimbia kidogo, kukimbizwa kidogo, kwenda na kurudi na kujishughulisha hivyo. Mfumo wako wa umeme unafanya kazi vizuri ukijishughulisha. Mfumo wako wa chakula, mfumo wa umeme, mfumo wa maji taka. Ndani mwako una mfumo wa maji taka, tena una uwezo wa kusort hayo maji taka. Hewa chafu inaenda sehemu yake, unaitoa. Si unajua unatoa hewa chafu kwa namna gani eh? Hewa chafu, hewa chafu, hewa, navuta usikivu wako, hewa chafu. Unatoaje hewa chafu? Onyesha tu kwa vitendo, hewa chafu unaitoaje? Maana una maji taka, una uchafu mwilini, mwingine kwa njia ya hewa, nyingine kwa njia ya maji, nyingine kwa vitu vigumu vigumu. Haya, kwa njia ya hewa unaitoaje? Natafuta hata mtu mmoja nionyeshe kwa sign. Unatoaje? Sasa wewe uliyecheka unaniwazia mabaya. Jamani yaani mko spidi nyie. Umewaza nini?
Ukitoa hauvuti hewa safi na ukatoa hewa chafu ya kwa mapua. Sasa wewe uliwaza nini? Sasa hiyo ni moja, mapua yako yanatoa nini? Alafu haujawahi kutoa hewa chafu kwa mdomo, japo sio pleasant. Haujawahi kutoa gas ukababu, haujawahi. Sasa lakini pia ni hewa. Sasa ile inatakiwa itoke, lakini sema wakati mwingine tu unajua tunaharibu hewa, umejaza mavitu yako huko ndani bila mpango, alafu ukifanya hivyo maneno hayo sasa na yenyewe ikitoka bila mpango mtahama, kanisa zima watu watahama. Kwa hiyo ndio maana Kiafrika tunaiwekea masharti yake, lakini ni mfumo wa kutoa nini? Uchafu. Na ndio maana ule uko na breki kidogo, umenielewa eh? Uko na breki kidogo, huwa huku tunatoa, si ndio eh? Lakini huu mwingine una breki kidogo ili utafakari vizuri. Unajitenga kidogo na wenzako, alafu ukimaliza unarudi huko vizuri kabisa. Lakini mfumo umefanya kazi ya kufanya nini? Ya kutoa uchafu. Hewa chafu imefanya nini? Imetoka. Na ni muhimu itoke. Ikibaki ndani unafanya nini? Utaumia. Maji taka. Maji taka yanatolewaje? Maji maji kwa njia gani? Jasho eh? Aha, nyingine mkojo. Ah, kumbe mnanielewa. Mbona hapo kwenye hewa chafu mbona mlishindwa kusema? Waafrika kweli kweli, si ndio eh? Nimeelewa, nimefurahi tu kwamba tuko pamoja. Nikadhania kama hamjanielewa. Sawa, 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 vizuri, nimefurahi. Alafu kingine sasa, kingine kikatokea hivi kwamba ile ngumu ngumu, kuna jasho pamoja kuna mkojo, lakini ile ngumu ngumu tayari, na ngumu ngumu sio lazima ziwe ni really solid, lakini kuna hata zingine pia ni ngumu ngumu zinaharibiwa, yani hata mafuta huwa yanavunjwa vunjwa ndani ya mwili, alafu yanakuwa channel, yanaenda kumwagiwa huko kwenye utumbo. Yakifika kwenye utumbo yanatoka pamoja na kinyesi, lakini yanaharibiwa kwanza. Umenielewa eh? Yanaharibiwa kwanza. Kuna mekanizmu inayovunja vunja, inaibadilisha kabisa, inakuwa sio mafuta, alafu inavunjwa vunjwa, inapelekwa huko kwenye mfumo wa nini? Mfumo huo wa kutolea haja kubwa. Kwa hiyo uchafu ndani ya mwili unatoka. Hiyo mekanizmu ni ya lazima sana, lakini ufanisi wake ni pale ambapo unajishughulisha, unafanya mazoezi. Usipofanya mazoezi, hizi chafu takataka hizi zinabaki nyingi ndani ya mwili na zinasababisha asidi nyingi, kwa sababu na zenyewe nyingi ziko katika mfumo wa asidi na machumvi chumvi mengi. Kwa hiyo zikibaki ndani ya mwili wako zinahafifisha mwili, lakini zinazuia sasa kwa namna kubwa sana oksijeni isizidi kukaa ndani ya seli yako. Matokeo yake carbon dioxide ndio inayokaa sana ndani ya seli yako. Hilo likitokea utapata uchovu, utaanza kuona uchovu. Kuna dalili utakazozipata nyingi. Uchovu ni mojawapo. Utaona usingizi wa shida, mmeng'enyo, tumbo tu limejaa, unaweza ukapata mavitu mengi, lakini ile inakuonyesha kwamba hewa ni kidogo zaidi. Hewa ni kidogo, yani utajikuta sio kwamba unashindwa kupumua, unapumua, lakini mchakato wa ndani ya mwili wako unataka oxygen. Sema oxygen. Na oxygen unaingiza nyingi ukiwa active, ukiwa unafanya mazoezi. Yani ni aheri, usinichukulie vibaya, niko kwenye somo la afya, mimi sio mhutubu. Nimesema sio mhutubu, umenielewa eh? Sio mhutubu, umesikia? Usinichukulie vibaya. Ni aheri mvuta sigara anayefanya mazoezi kiafya kuliko Mkristo aliyekaa tunde.
Umenielewa nilichokisema? Utamkuta anavuta sigara lakini yuko everywhere na ana afya njema zaidi kidogo kuliko Mkristo aliyekaa tu hivi. Anatembea taratibu, hataki kugusa ardhi, anatembea taratibu hivi, alafu mifumo yake inaenda taratibu, na tayari mafigo yake yanaenda taratibu, na mapigo yake yako taratibu, na moyo uko taratibu, na ubongo uko taratibu, na inabakisha sana hewa chafu ndani na asidi chafu. Huyu mtu atakuwa na afya mbaya mbaya mbaya. Hakuna kitu muhimu katika mwili wako kama mazoezi. Yaani tule vizuri, lakini haina maana ukila vizuri bila kufanya mazoezi. Nimesemaje? Sasa shida yenu ni kwamba huwa hamnisikilizi. Yaani unajua mimi nimeongea tu hivyo kama darasa ili wote muwe wanafunzi wangu. Mwalimu akisema a, na nyie mnasema a, hivyo anajua wanafunzi wapo. Hakuna kitu cha muhimu katika huu mwili kuufanyisha kama mazoezi. Ndio maana unaweza ukamkuta mtu anakula vibaya sana, lakini yuko active sana, na wala hutajua kama anaumwa, maana haumwi. Kwa nini? Kwa sababu anafanya mazoezi. Usipojishughulisha, ngoja nikwambie, kama kuna kitu kinachotuletea uzembe mwilini ni kuto kujishughulisha. Usipojishughulisha, mafuta mengi yanatunzwa. Usipojishughulisha, mfumo unakwenda taratibu kuliko ziada. Usipojishughulisha, oxygen inakwenda kidogo zaidi. Usipojishughulisha, ubongo hautakwenda vizuri. Usipojishughulisha, mwili unapata stress. Hebu sema stress. Ya sio wewe, sijasema wewe. Nimesema nini? Mwili. Nimesema nini? Sio wewe. Na unaweza hata usijijue kama una stress. Ikipata hiyo stress, mwili wako ukipata huo stress, una slow down na unazalisha mavitu mengine ambayo wala hayataki kuzalishwa. Itakuzalishia makemikali ya ajabu kwa sababu ya hiyo stress. Itakurundikia, itakutengenezea madampo ya taka ovyo ovyo, maana haujishughulishi kiasi cha hizo taka kutoka nje. Kwa mwili unataka kujishughulisha. Magari ni mazuri na tuharakishe kufika pointi fulani, alafu tuyaweke, alafu tutembee. Lifti ni nzuri, lakini nazi tusaidie hizo lifti kwa tupande ngazi, tuondoke twende. Na ngoja nikwambie, mahali pengine panapodhurika zaidi zaidi bila kupafanyia mazoezi ni ubongo. Hebu sema ubongo. Mazoezi gani? Ubongo unataka mazoezi ya akili. Mazoezi ya nini? Mazoezi ya nini? Mazoezi ya akili ni kama nini? Kazi za kiakili. Kazi zinazosababisha mwili usije ukathubutu ukastahafu ukasema nimestahafu. Ukaamua usifanye kazi za kiakili. Ukasikiliza, wakati umemaliza kufanya zile kazi zako za rutini za kila siku, ni lazima ubongo wako upatie mazoezi. Mazoezi gani? Ingiza kitu kigumu kwenye ubongo wako. Ingiza challenges kwenye ubongo wako. Nenda kasome somo jipya kwenye ubongo wako. Weka mikakati mirefu usiyoweza kuitimiza wewe, ili ubongo wako upate challenge. Ubongo wako ili ufanye kazi vizuri unataka changamoto. Sisemi changamoto matatizo, sisemi changamoto hatari, lakini ubongo wako unataka kushtuliwa. Usipotumia ubongo wako kwa sababu umestarehe, unachukua tu simu hapo namna hii unasema hey, hello, niwekee benki. Hey, hello, benki weka kwenye simu. Alafu hey, unafanya muamala, umeshaingia muamala, umelipa, umekaa tu, umekaa tu. Sikiliza, utakumbuka enzi zile ulivyokuwa unakimbia, unatembea kukopa na unatembea kulipa. Ni aheri siku hizo kuliko ukiwa umekaa umerahisishiwa kila kitu. Utafika hatua unasema 500 jumlisha 500, maana ubongo umenoka. Unataka kusema 700 jumlisha 200, 1500 jumlisha 700, alafu unachukua calculator unasema 1500 jumlisha 700. Shame on you. Kwa nini? Ubongo hautaki kabisa, yani unasahau kabisa na unashindwa, yani hautaki. Na ngoja nikwambie, kizazi hiki cha sasa kilichorahisishiwa kila kitu, unanyanyua simu, hello, inaita mara ya kwanza, kring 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 kring, unaanza, huyu jamaa yuko wapi? Kwani anakaa mbali na simu? Kring kring. Watu wengine bwana, Kwani hawajui hizi simu za mkononi, unaongea peke yako. Kring kring. Sasa yani inaita, unaanza kumpiga picha. Alikuwa anaacha simu hapa kwanza aondoke aende mbali ndio anipokee. We ulikuwa wapi? Amesema halo, niko hapa sasa hivi, yani halo. Lakini we ulikuwa wapi? Simu inaita mara 6, simu inaita mpaka inataka kukata. Unaanza kugombana, niko hapa saa hizi. Ulikuwa wapi? Kwa nini? Kwa sababu ya huo urahisi tunaotaka. Sikiliza, jipatie nafasi kidogo ya kufanya mazoezi kuanzia ya kiakili. Nenda kasome vocabulary nyingi, kasome lugha mpya. Hupendi hesabu, jifunze hesabu. Wewe ni dokta, jifunze sheria. Wewe ni mwanasheria, nenda kajifunze mambo ya engineering. Nenda kafanye kitu kipya ili ubongo wako upate hizo. Ukifanya hivyo, hebu nyosha mkono kulia, hebu fanya mkono kulia, nyosha namna hii. Hizi ni seli zako za ubongo, zimekaa hivi, zimetawanyika namna hii. Ukizipatia changamoto zitabakia hivi, zimetawanyika hivi. Ukiziacha, maana unatumia machinery, zitaanza kukunja. Hebu kunja na ya kwako, kunja na ya kwako, kunja na ya kwako, kunja. Mwisho itashrinki, itakataa kula, itakufa. Ukiua seli yako moja ya ubongo, hauwezi kuzalisha nyingine tena, maadamu una miaka 2 kwenda juu. Seli yako ya ubongo ikifa na nyingine ikifa na nyingine ikifa, na hizo ndizo zinazoendesha mwili wako wote. Figo zako zinaendeshwa na ubongo, liver inaendeshwa na ubongo, moyo unaendeshwa na ubongo, kila kitu kinaendeshwa na ubongo. Seli zikifa, ina maana unaleta matatizo kwenye mwili wako wote. Na anasema nimekuelewa. Umenielewa? Yaani ngoja nikwambie rafiki yangu, fanya mazoezi. Rudi kwenye asili kwa kadri unavyoweza. Yaani rudi kwenye asili kwa kadri unavyoweza. Tumia miguu yako kwa kadri unavyoweza. Na kama nafasi yako haitoshi, basi tenga muda wako maalum kwa ajili ya mazoezi. Nazo dakika 5. Yaani tenga muda wako maalum kwa ajili ya mazoezi. Yaani kwa sababu uko busy. Lakini siri nyingine ya kufanya unywe maji ni hii. Fanya hivi. Ukiwa unafanya, unaamua kazi zako, nature kazi yako ni ya kukaa. Basi endesha mikutano yako ukiwa umesimama. Ita watu mara moja boardroom, wasimame namna hii, wasimame, endesha mikutano ukiwa umekaa, umesimama. Lakini sio hivyo tu. Kingine unachoweza kufanya ni hivi, umesimama lakini kunywa maji namna hii ili utembee angalau ukienda chooni. Yaani kila baada ya dakika 15 fanya movement fulani hivi, itakusaidia mifupa, itakusaidia misuli, itakusaidia viungo vya ndani ya mwili, itakusaidia ukiwa unakwenda namna hii. Yaani rudi kwenye asili, mwangalie kuku wa kienyeji. Yaani rudi kwenye mtindo wa kuku wa kienyeji zaidi kuliko kuku wa kisasa. La mwisho ninalotaka kukuambia katika hii tip ya mwisho, mara hii ndio ya mwisho katika makambi hii. Sikiliza rafiki, rudi kwenye asili, ukale zaidi vyakula vya asili, vyakula vya babu yako zaidi kuliko vyakula vya kisasa. Nimesemaje? Uko wenu nyewe mnakula nini? Watu wa Musoma mnakula mtama mwekundu, mkija huku mjini mnasema tumechoka mtama mwekundu, tunakula mtama ugali mweupe. Unakula ugali mweupe pe. Yaani rudi kwenye asili. Sikiliza, mimi natambua ni kweli nawaza kizee, lakini enzi zetu sisi wali ulikuwa ni chakula cha sherehe. Kama makambi hivi ni sawa, kama hivi Jumamosi ni sawa, kama hivi sikukuu. Yaani wali ulikuwa chakula cha sherehe. Aliyekudanganya kama wali ni chakula cha jioni kila siku anataka kukumaliza, na mimi nakwambia unakwisha kila dakika unapokula wali. Nielewe tu hivyo. Na kama bado unakula sembe, nisikilize, hicho sio chakula chako wewe, panya hali sembe. Lakini cha mwisho mimi kinachoniudhi kabisa, mwanamke ambaye bado anategemewa kupata watoto wa kila wali, ninashindwa kumwelewa. Lakini mwenzi wake ndio balaa. Simkubali mwanaume anayekula wali hata kidogo. Yaani wewe sema utakachokisema na sijali chochote, mwanaume anayekula wali anajidhalilisha. Ndivyo nilivyosema. Kula wali kama unakufa na njaa. Kwa nini nikwambie kitu? Hapa sio darasa la watoto, watoto wako kule. Sikiliza.
Mwanaume yoyote anadaiwa shehena iliyorutubika sana. Sijui kama nitaongea kwa mafumbo, sijui nitaweza, sijui itamwagika tu fua. Mimi na muda kidogo, mimi nitaongea tu. Sikiliza, mwanaume dozi yake anayodaiwa nayo, tena especially kama anategemea kuoa siku moja, ni dozi ya the best protein, the best mineral, the best vitamin, the best of him, ndio inayotoka mara moja pa. Ni lazima awe amekula vizuri sana. Hauwezi kufidia kijiko kimoja kile unacho nani hii hivyo. Hauwezi kufidia. Hasa wewe unapokula wali unajipunguza kila dakika unapokula wali, you become less of you na makusudi ulioumbwa nayo. Labda kama wewe unategea majukumu yako yale mengine. Na hatutaki watu wanaotegea. Lakini ikiwa hautegei, wali is not food for you. Sikiliza, ngoja nikupe chakula chako. Mimi naenda. Chakula chako, mtama mwekundu, weka kilo 2. Mtama mwekundu. Weka uwele kilo 2. Weka ulezi kilo 2. Sikiliza. Kwa nini nakutafunia? Ezekieli 4 mstari wa 9. Nenda katengeneza unga wako huko. Hakuna mchele mle ndani, hamna mahindi. Sikiliza, mtafute muumba wako mpaka kwenye chakula chako. Mungu alinifanya mwanaume nile chakula cha kiume, na Mungu alikupa kuwa mwanamke kwa ajili ya chakula kilicho sawa. Mpaka uzee wako utamfurahia Mungu. Mungu nakubariki sana. Yaani kama utabadilika kwenye vitu vyote, lakini fanya mazoezi, alafu acha kula vyakula vilivyokobolewa. Vyote vilivyokobolewa. Unakula chapati, mwanaume mzima unakula chapati na supu, hata huoni aibu. Yaani unakula mandazi, eti mwanaume huyu una ngozi nyeusi, unakula andazi, unakula andazi. Kula basi hata andazi na maharage, unakula tu andazi. Unakula ngano nyeupe, mchele ni mweupe na masembe nyeupe. Alafu unatembea mwanaume umekaa kule, umekaa namna hii, umekaa namna hii. Sikiliza, umebeba magonjwa. We ni mgonjwa. Alafu hizo tabia zenu za wanaume mnakuwa na vitambi vitambi hivyo, vitu vya ajabu sana. Mimi mwanamke nikiwa na kitambi nategemewa nitapata watoto. We mwanaume unakuwa na kitambi cha nini? Tusimameni tuombe. Miguuni pake Yesu, maneno yake tamu, mahali palipo heri, niwepo kila siku. Miguuni, miguuni pake Yesu, hapa nafanya sala, kwake napewa uwezo, faraja na neema. Ombi liko kwenye Unibariki Mwokozi. Unibariki Mwokozi, mimi ni miguuni pako, unitazame kwa upendo, nione uso wako, nipe Bwana, nipe Bwana nia ya ili ionekane mimi nimekaa na Mwokozi aliye haki yangu. Kwa jina la Yesu, amen.